نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kumtakia rahma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, na twamuomba Mwenyezi Mungu atuafikie katika kuyafanya yale ambayo yana kheri na atuepushe yale ambayo yana shari. Ajalie ni watu tunaoitumikia ilmu mpaka tuondoke duniani, hali ya kuwa kazi yetu kubwa inayotushughulisha ni kuitumikia ilmu. Tukutane na Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam hali ya kuwa yuko radhi na sisi. Leo kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu, ambayo ni tarehe 19 mwezi wa 7 mwaka wa 2022, tutafungua rasmi darasa zetu ambazo itakuwa tukizifanya kila wiki mara tatu, ila ikiwa kutakuwa na dharura, lakini itakuwa tukizifanya darasa hizi kila siku ya Jumatatu na Jumanne na Jumatano, na insha Allah ziwe ni za kuendelea. Lengo la darsa hizi itakuwa tukizungumza vitu vingi ambavyo vitatunufaisha haswa sisi kama wanafunzi huko tunakokwenda, vitakuwa vikituwekea mwangaza katika baadhi ya mambo. Na masala ya kwanza ambayo tutaanza nayo itakuwa tukizungumzia masala ya ahkamul janaiz, hukumu za jeneza. Itakuwa tukizungumza kuelezana kuanzia mwanadamu ni mgonjwa, mtu akiwa ni mgonjwa hukumu zake ni nini? Huyu mgonjwa mpaka tukimuona ana ishara za kufa, tutakuja tuelezane alama za mtu ambaye yuwakaribia kufa. Utamjuaje mgonjwa kwa huyu yuwakaribia kufa? Tutakuja kuziona alama zake. Na ni sunna wakati huo ukimuona huyu yuwafa, ni sunna umfanyie nini? Tutakuja kuzungumza. Na mpaka akishakukata roho, yale mambo ambayo ni sunna afanyiwe ni mambo gani?
mpaka kuoshwa, mpaka kukafiniwa, mpaka kaburi kuchimbwa, mpaka kuzikwa, mpaka baada ya kuzikwa. Haya yote ni mambo tutakuja kuyazungumza biidhnihi taala. Na tumependa tuanze na masala haya kwa sababu kila siku watu wafa, wawe ni jamaa zetu, wawe si jamaa zetu. Na huko tunakokwenda baada ya kumaliza masomo hapa, mtakwenda kufika sehemu nyinyi mtakuwa ndiyo mashehe mnaoangaliwa katika mambo kama haya. Wala usifikirie kuwa utakwenda katika mji wawasomesha watu ambao hawafi. Hapana, kokote utakakofika watu huzaliwa na watu hufa. Kwa hivyo kama kiongozi wa maeneo yale ni dharura ujue kwa hali kama hii yatakikaniwa mimi kisheria niwasaidie vipi hawa watu. Kwa hivyo leo Mwenyezi Mungu akituafikia tutazungumza kama mukaddima, na baada ya hapa tutaingia rasmi katika kueleza ahkamul janaiz, na hukumu ya kwanza tutakayoanza nayo ni hukumu za mtu akiwa mgonjwa, yatakikaniwa afanye nini. Tuna hukumu kama 11 hivi mtu akiwa mgonjwa ni muhimu azijue, au familia yake bazijue hukumu zile. Takriban hukumu 11, 12 tutakuja kuzieleza moja baada ya nyingine. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia miongoni mwa mitihani aliyomwekea mwanadamu ni kuwa mwanadamu huishi na ikifika muda fulani mwanadamu huondoka duniani. Hakuna mwanadamu ambaye Mwenyezi Mungu amemjalia awe ataishi milele. Tabaraka alladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa almauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Mwenyezi Mungu ndiye aliyeumba mauti na ndiye aliyeumba uhai. Miongoni mwa hikma za kuumba vitu viwili hivi, liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, apate kuwapa mitihani na kuwajaribu ni nani kati yenu ambaye atafanya amali mzuri zaidi. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu asema kullu nafsin dha'iqatul maut wa nabluukum bish-sharri wal khairi fitna wa ilayna turja'un. Mwanadamu hata akaishi miaka mingapi, lakini akhirul mataf ni lazima ataondoka duniani, lazima ataitikia mwito wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu asema wajaat sakratul mauti bilhaq dhalika ma kunta minhu tahid. Mwenyezi Mungu asema ule ulevi wa mauti, yale mauti yakimjilia mtu, yale mauti yenyewe yana ulevi fulani. Dhalika ma kunta minhu tahid. Na aya nyingi ndani ya Qur'ani zimethibitisha ya kuwa mwanadamu lazima ataondoka, na kuondoka mwanadamu yategemea, kuna wanaoondoka ghafla na kuna wanaoondoka baada ya kuugua. Ahkam aljanaiz tutakazozizungumza, twamzungumza mwanadamu kuanzia ni mgonjwa, twamzungumza mwanadamu hata yule atakayekufa katika ajali akawa amepondeka pondeka mathalan, tutamuosha vipi na tutamshughulikia vipi, tutamkafini vipi. Ndizo ahkamu janaiz ambazo kwamba itakuwa tukizizungumza. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, kwa sababu dunia si nyumba ya maisha, kwa sababu dunia si nyumba ya kuketi milele, Mtume alikuwa akisema mali walidunya ma ana fi dunya illa karakibin istadhalla tahta shajaratin thumma raha wa tarakaha.
Mtume asema mimi na dunia tuna nini? Na nini mimi katika dunia? Mfano wangu mimi na hii dunia, Mtume asema ni mfano wa mtu ambaye yuwasafiri, amepanda kipando, kama ni ngamia, kama ni punda, akafika mahali akaona jua ni kali, akapata kivuli cha mti, akapumzika pale kwenye kivuli, kisha akaondoka akaendelea na safari, akakiacha kile kivuli. Kwa hivyo hii dunia Mtume ameifananisha na mti. Sisi tuko safarini, lakini umefika chini ya mti ukapumzika kidogo, ukaondoka, ukauacha ule mti. Na sisi pia twaishi, lakini kutafika kipindi tutaacha huu mti ambao ni dunia, tutakwenda katika nyumba ya haki, nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na aya ni nyingi na mifano ni mingi ambayo yathibitisha katika vitu ambavyo kwamba havitaki dalili ni kufa. Katika vitu ambavyo havitaki dalili ya kutolewa aya wala hadithi ni kufa, kwa sababu kila siku watu wafa. Yaani lau Mwenyezi Mungu asingeliteremsha aya za kufa, yatosha kuwaona watu wanaokufa kuwa ni dalili ya kuwa watu watakufa. Ulikuwa na babako, pengine ushamzika. Labda ulikuwa na mama, labda ushamzika. Labda ulikuwa na mmoja katika ndugu zako, ushamzika. Labda kuna yoyote katika familia yenu, ushamzika. Labda kuna rafiki mlisoma shule na yeye au madrasa, ushamzika. Labda kuna mwalimu alikusomesha, ushamzika. Sasa hii ni ithbati ya kuwa kifo kiko, kwa sababu kilichowapata wale na wewe iko siku kitakupata. Innaha mas'alatu waqtin. Mwenyezi Mungu amejalia hichi kifo ni sunna kwa watu wote, atakayebakia ni yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kullu shay'in halikun illa wajha, yeye Mwenyezi Mungu peke yake, dhati yake ndiyo itakayobakia, lakini vitu vyote lazima vitaitikia mwito wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wama ja'alna libasharin min qablika al-khulda afa in mitta fahumul khalidun kullu nafsin dha'iqatul maut. Mwenyezi Mungu asema hatukujalia mwanadamu yoyote kabla yako wewe Muhammad, hakuna mwanadamu tuliyemjalia kuwa ataishi milele. Kwa hivyo hata wewe Muhammad pia ukifa na hawa watu wako pia hakuna atakayeishi milele, wote wataitikia mwito wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ilipokuwa ndugu zangu, ilipokuwa watu leo hawajui mambo yanayofungamana na maiti, ilipokuwa leo watu hawajui namna ya kumshughulikia mgonjwa, ilipokuwa leo watu hawajui hata kushona sanda, ilipokuwa leo watu hawajui namna ya kumuosha maiti, ilipokuwa leo watu wengi hawajui yule maiti ndani ya kaburi hulazwa vipi, na wakati yuwalazwa mtu humsemea nini. Ilipokuwa leo yote haya na mengineyo ambayo hatukuyataja hayajulikani, imekuwa ni lazima tuweke durusi kama hizi kwa ajili ya kusomeshana sisi kama talabatul ilmi, ili tuyajue tukawasaidie na wengine. Leo katika mambo yanayothibitisha ya kuwa watu hawajui, kuna sehemu kadhaa au kuna mara kadhaa watu hufiliwa na mtu wao wakawa hawajui hata namna ya kushona sanda. Sanda hiyo ikabebwa ikapelekwa msikitini ili kwa msikitini kujitolea watu watakaoishona sanda ile. Swali, je, na hao wazee wa misikiti wanaojua kushona sanda wakiondoka, ni nani atakayemshonea mwingine sanda?
Ikiwa leo imefikia baadhi ya sehemu ambazo nazijua sitaki kuzitaja, ikiwa leo imefikia daraja sehemu zile kuna watu kazi yao huomba dua kufe mtu pale mjini, kwa sababu yeye riziki yake ni kuosha maiti. Kila akifa mtu, kwa kuwa familia hawajui namna ya kumshughulikia mtu wao, imekuwa watu huenda kumnunua mtu, kwenda kumkodisha mtu aje awaoshee maiti. Baada ya kumaliza kuosha maiti wamlipe. Imetulazimu tuweke durusi hizi kufundishana mambo kama hayo, kwa sababu maiti ana hali nyingi. Huenda nyinyi talaba vijana ni wadogo hamujui, lakini maiti ana mambo mengi. Maiti ana siri nyingi, siri ambazo mara nyingi anayezitambua ni yule anayemuosha maiti yule. Siri ambazo baada ya kumuosha yule maiti ni vibaya, kama tutakavyokuja kuzungumza wakati wa kuosha maiti. Katika mambo ambayo ni makuruhu, ni mabaya sana, ni mtu atoke ili akaeleze siri alizoziona kwa yule maiti. Lakini ikiwa ni mtoto yuwamuosha babake, atamtolea siri? Mtoto leo amesoma, yuwajua namna ya kumuosha babake, hata akamuona nini babake, atakwenda kumzungumza kwa watu, kwa babangu nimemuosha nikamuona hivi hivi hivi. Ikiwa ni baba amesoma yuwamuosha mtoto wake, aone chochote atakachokiona, atakwenda kuketi na watu awaambie nimemuosha mtoto wangu nikaona hivi na hivi na hivi. Ikiwa ni familia waoshana wao kwa wao, kuna mtu atakwenda kuketi mahali yuwazungumza aibu za mtu wake wa karibu alizoziona wakati yuwamuosha? Hakuna. Kwa hivyo ni sunna kila mmoja ayajue masala haya ambayo Mwenyezi Mungu akipenda kuanzia kesho tutakuwa tukiyazungumza, kwa sababu wewe mwenyewe utawafanyia watu wako na wewe mwenyewe utakwenda kuwafundisha watu wengine wasioyajua masala kama haya. Leo ndugu zangu, utakaposoma katika vitabu utakwenda kuona haya masala ya kuosha maiti. Utakwenda kuona zamani mume humuosha mkewe. Mume mkewe amefariki, amesimama mwenyewe mume yuwamuosha mkewe. Ina maana kama kuna siri yoyote ataiona yeye. Mke humuosha mume, ina maana kama kuna siri yule mke ataijua yeye. Lakini kwenda kuwachukua watu wa kando, watu ambao hawana unasaba, si katika mafunzo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Leo ndugu zangu, katika mambo ambayo yathibitisha kwamba kuna dharura tuweke darsa hizi, si kila mmoja yuwajua namna ya kumswalia maiti. Twajua sisi kuwa ukimswalia maiti ni takbira nne, Allahu akbar, Allahu akbar, Allah. Kwa hivyo kuna watu akisha kusema Allahu akbar kisha mwenyewe hunyamaza tu akafunga mdomo. Akimsikia imamu Allahu akbar nyingine hupiga. Kwenye kila takbira mtu yuwazungumza nini, yuwasoma nini? Kuna watu ambao hawajui. Kuna watu ambao hata ile kubeba jeneza kuna namna yake ya kubebwa ile jeneza. Kuna watu ambao namna ya kulibeba lile jeneza kwenda nalo kulizika hatujui. Basi ni mengi ambayo ukisoma katika vitabu vya AHKAMUL JANAIZ au ukisoma majmui ya al-Imam an-Nawawi utakwenda kuona vitu vingi ambavyo vyahitajika vizungumzwe, vielezwe, haswa mbele ya talabatul ilmi kama sisi, ili tuweze vitu kama vile kuvifanyia kazi ndani ya maisha yetu. Kwa ajili hii ndugu zangu, hizi ni darasa ambazo leo tumefanya ni kama ni mukaddima, lakini darasa yenyewe rasmi tutazianza kesho biidhnihi tabaraka wa taala. Katika darasa hizi mambo ambayo itakuwa tukiyazungumza ni haya yanayofuatia. Katika mambo ambayo tutakuwa tukiyazungumza Itakuwa tukizungumzia mambo ambayo ni lazima afanyiwe mgonjwa. Itakuwa tukizungumzia masala ya kumfanyisha talqini mgonjwa wako. Umemuona sasa yuelekea kuondoka duniani huyu, kwa zile alama tutakazokuja kuizungumza, namna ya kumfanyisha talqini yule mgonjwa ili aitamke la ilaha illa Allah. Mambo ambayo mtu baada ya kufa yatakikaniwa afanyiwe, mambo ambayo wale waliohudhuria pale mahali ambapo mtu yuafa, mambo ambayo kwamba yatakikaniwa wayafanye, mambo ambayo yatakikaniwa yafanywe na familia ya aliyefariki, mambo ambayo ni haramu. Kuna mambo ambayo ni haramu watu kuyafanya baada ya mtu kuondoka, tutakuja kuyazungumza. Kuna haya masala ya kuomboleza mtu akishakufa, tutakuja kuyazungumza. Tutakuja kuzungumza tutajuaje kwamba huyu maiti wetu amepata mwisho mwema, alamatu husni alkhatima. Tukiondoka tukisema fulani mashallah amekufa vizuri, tutajuaje zile alamat husni alkhatima? Tutakuja kuzungumza zamani mtu anapokufa watu ikawa wamsifu, mashallah fulani ameondoka, alikuwa ni hivi. Watu kumsifu mtu katika masala haya tutakokuja kuzungumza ni yapi? Tutakuja kuzungumza masala ya kumuosha maiti, na masala ya kumuosha maiti insha Allah tutajaribu tufanye practical haswa tuweze kuona ili tujue namna gani maiti huoshwa. Tutakuja kuzungumza namna ya kumkafini maiti baada ya kushona sanda, namna ya kumkafini, namna ya kulibeba jeneza, na mbali wale wanaolifuata jeneza, sunna jeneza walifuate vipi? Wanaolifuata jeneza, je, ni sunna wawe mbele ya jeneza au wawe nyuma ya jeneza? Tutakuja kuyazungumza. Tutakuja kuzungumza masala ya wanawake na wao kufuata jeneza, yamo katika Uislamu, hayamo. Tutakuja kuzungumza masala ya kumswalia huyo maiti, huswaliwa namna gani. Tutakuja kuzungumza masala ya mtoto asikt, mtoto aliyezaliwa kabla ya kukamilisha miezi yake akafariki. Wamegawanyika vigawanyo vingapi, na watoto kama hawa na wao hushughulikiwa namna gani? Basi na mengi ambayo Mwenyezi Mungu akituafikia itakuwa tukiyazungumza katika hizi darasa zetu. Tumwombeni Mwenyezi Mungu atupe nguvu ya kuzitimiza, na tumwombeni Mwenyezi Mungu atupe taufiki haya ambayo tumeyatilia nia tuweze kuyakamilisha. Tuzungumze ahkamul janaiz mpaka tuzimalize, na baada ya ahkamul janaiz tuangalie kitu kingine ambacho itakuwa tuna dharura nacho, tuwe tukikizungumza. Lengo la haya yote ni kujaribu kuitumikia ilmu kwa kile kiasi ambacho Mwenyezi Mungu au na zile pumzi ambazo Mwenyezi Mungu atatuafikia nazo. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم إنا نسألك علما نافعا وقلبا خاشعا وعملا متقبلا ورزقا حلالا طيبا واسعا. وصلى الله على سيدنا Muhammad وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.